19 ya mwezi wa 6 mwaka 2020 tunakutana hapa mahali pazuri panaitwa Habari Clouds na vitu vingi vizuri vya kuwa pamoja na wewe leo, lakini kabla sijaendelea kote, natamani nikwambie jambo moja zuri kutoka kwa Sports Lady ambaye nitakuwa naye viwanjani. Fatma, habari za leo?
Salama kabisa Harris, za kwako?
Mimi niko vizuri zaidi. Naomba uniambie nini hasa leo kinajiri kwenye viwanjani leo.
Viwanjani leo ni kuhusiana na ligi kuu soka Tanzania bara. Juma lililopita, weekend iliyopita, Juni 13 ndio ilirejea rasmi baada ya mapumziko ya virusi vya corona. Na kesho michezo 8 inapigwa katika maeneo tofauti hapa nchini.
Wow.
Sasa makocha wamezungumza kuelekea katika michezo hiyo.
Basi tunakusubiri kwa hamu sana.
Sawa.
Asante sana. Huyu ni Harris Kapiga, karibu. Asante sana kuungana pamoja na mimi. Kumbuka tu kwamba unanipata live kupitia akaunti yetu ya Instagram inafahamika Clouds TV. Ikiwa leo ni siku ya sickle cell duniani, waziri wa afya, maendeleo ya jamii, wazee na watoto wa nchini hapa Tanzania, Ummy Mwalimu, yeye amewataka wanawake na wanaume kote hapa nchini kwenda kupima vinasaba vya ugonjwa wa selimundu kabla hawajaoana, jambo ambalo linaweza likapunguza pia uwezekano wa kuzaa watoto wenye ugonjwa wa sickle cell. Jerome Risasi amehudhuria maadhimisho hayo na kuandaa taarifa ambayo inaletwa kwako na Sofia Kesi.
Kwa jicho la kawaida anaonekana ni mwenye siha njema, lakini maumivu anayopitia kutokana na maradhi ya sickle cell hayaelezeki, labda tu uwe mwenye ugonjwa huo au daktari. Na hilo linapotokea, anayebeba dhamana yote ni mama. Na moja ya kina mama hao ni Edna Richard anayemlea mtoto Sara ambaye amegundulika kuwa na ugonjwa wa sickle cell hivi karibuni.
Analalamika kiuno, miguu, anataka huo unamkanda tu unamchua yani. Baada ya hapo maumivu unampa na dawa za maumivu, anatulia kidogo. Baada ya muda tena, yani akiumwa ni anakuwa anaumwa wiki mpaka wiki na anapata nafuu.
Ikiwa leo ni siku ya sickle cell duniani, waziri wa afya, maendeleo ya jamii, wazee na watoto Ummy Mwalimu amesema wazazi wanaweza kuchagua ama kutokuchagua kuwa na watoto wasio na sickle cell.
Nachotaka vijana msiparamie kuzaa, kuoana na kuzaa bila kucheki vinasaba vya sickle cell, kwa sababu mnajiweka katika uwezekano wa kupata watoto wenye ugonjwa wa sickle cell.
Mmoja ya mwanamke aliyepitia madhila wakati anataka kuolewa ni Arafa Saidi ambaye ni mwanzilishi wa taasisi ya umoja ya wagonjwa wa sickle cell.
Wakati nataka muda umefika kuanza wa kuolewa, wakaja wachumba, lakini nikasema kabla hatujaamua kitu chochote ni muhimu sana nyinyi wenyewe mkajitambua, kwani mimi tayari najitambua nina ugonjwa wa sickle cell na nisingependa kuona mtoto wangu anakuja kupata hayo matatizo.
Na hizi ndio takwimu za ugonjwa huo hapa nchini kwa sasa kama zilivyotajwa na mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya taifa ya Muhimbili, Profesa Lawrence Maseru.
Katika kliniki zetu kwa siku tunaona kati ya watoto 50 mpaka kufikia 70. Hivyo kwa mwezi tunaona wagonjwa kati ya 211 mpaka 300.
Katika hatua nyingine, mganga mkuu wa serikali Profesa Abel Makubi amesema vifaa tiba vinavyotolewa na wadau mbalimbali kwa ajili ya kujilinda na maambukizi ya COVID-19 sasa vitaelekezwa katika kuboresha huduma za afya katika hospitali mbalimbali nchini. Akipokea msaada wa vifaa tiba na fedha kwa ajili ya kusaidia maeneo mbalimbali ya huduma za afya, Profesa Makubi amesema kutokana na ongezeko hilo, vifaa hivyo vitaendelea kuwa msaada kwa jamii.
Katika hizo jitihada, ili hivi vituo vya kutolea huduma ambavyo vimeshajengwa nchi nzima na serikali viweze kuwa na vifaa kinga na vifaa tiba.
Baadhi ya taasisi zilizotoa msaada huo wa vifaa tiba ni benki ya I&M Tanzania na chama cha wafanyakazi wa serikali na afya Tanzania TUGHE.
Kutoa shilingi milioni 20 ikiwa ni sehemu ya kusapoti Vita dhidi ya corona.
Wageni wanaoenda kuwatembelea ndugu zao waliolazwa au yule ambaye anaenda kucheki malaria, basi kabla hajakutana na daktari mikono yake iko salama, iko ni misafi.
Kwa taarifa hiyo nitasoma maoni ya kwako. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amewasili jijini Dar es Salaam akitokea makao makuu Dodoma. Akiwa Ubungo, Rais Magufuli yeye amekagua maendeleo ya ujenzi wa barabara za juu katika makutano ya barabara ya Morogoro na Sam Nujoma. Baadaye akazungumza na wananchi.
Lakini naomba nikwambie Mheshimiwa Rais, nina 98% hakuna atakaye kushinda, utakuwa rais, kwa sababu unatutetea sisi wanyonge, kwa sababu umependa kututoa wasiwasi. Tungekuwa tumekufa maelfu ya watu. Kwa upendo wako, kwa Mungu alivyokujalia, umeweza kututuliza. Hatukuiogopa korona na hatuiogopi. Hatuiogopi kwa sababu yako.
Hayo ndiyo maendeleo, na maendeleo hayana chama. Ninawaomba ndugu zangu wa Tanzania tushikamane, tuitengeneze Tanzania yetu. Mimi ni kiongozi tu wa muda, ninatimiza wajibu wangu kwa kazi nilizotumwa na Watanzania kupitia chama changu cha Mapinduzi. Na leo sikuja kufanya kampeni, ninapita kuwasalimu kwa sababu mmejikusanya wenyewe kwa hiari yenu.
Tochi sasa inaangazia medani ya kisiasa. Taarifa zaidi na Sofia Kesi.
Siku chache baada ya Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye ni mwenyekiti wa CCM Taifa kuchukua fomu ya kuwania kiti cha urais kwa muhula wa pili, wengi wa wanachama wilayani Chato wamejitokeza kwa lengo la kumdhamini, huku viongozi wa CCM mkoa wa Geita wakitoa ombi kwa naibu katibu mkuu CCM Bara Rodrick Mpogoro.
Idadi hii ya 394 Wanachato bado wana hamu.
Basi kanisa kama kanuni huko hazizuii, mimi niombe iendelee siku mbili ya kesho na kesho kutwa, hata ikiwezekana siku tatu mbele, waendelee kumdhamini rais.
Katika hadhara hiyo, wazee wilayani Chato wakaitaka serikali ijenge mnara wa sanamu ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mzee Samuel Bigambo anafafanua.
Zawadi ya kumpa Magufuli ya pekee, wangeomba atengenezewe sanamu yake iwekwe hapa Chato.
Na sasa tuelekee Kigoma. Naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara Rodrick Mpogolo leo amewasili mkoani Kigoma kwa ajili ya kumtafutia wadhamini mgombea wa kiti cha urais kupitia chama hicho Rais Dr. John Pombe Magufuli. Emmanuel Matinde ana taarifa zaidi.
Leo katika nchi yetu, ukienda kwenye mikoa, ukienda kwenye wilaya, kwenye kata, zinajengwa hospitali za kanda, hospitali za mikoa, hospitali za wilaya, hospitali za kata na zahanati na vituo vya afya. Tunataka wabunge, tunataka madiwani wanaokwenda kuchochea na kuboresha huduma za afya kwa Watanzania.
Tochi inaelekea Zanzibar, huko namba ya wanaowania urais yaongezeka na kufikia 11. Mapema hii leo waziri wa maji katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Profesa Makame Mbarawa amefika katika ofisi kuu za Zanzibar Kisiwandui Zanzibar na kuchukua fomu ya kuwania nafasi ya urais serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Tumeanza hii shughuli, dua zao ni muhimu, tuombe kwa Mwenyezi Mungu atusimamie na tuende vizuri. Na la mwisho kabisa ambalo ninawaomba sana, tuendelee kuomba ili Mwenyezi Mungu atufungulie milango.
Baadaye akafuata mwanamama Mwantumu Musa Sultan ambaye amekuwa mwanamke wa kwanza kuchukua fomu za kuwania urais wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ni upi ujumbe wake kwa Watanzania?
Naomba wanawake wenzangu tujitokeze kwa wingi kugombea nafasi za majimboni, kwa sababu wanawake wengi wako nyuma nyuma, wanaachia kina baba, tunakati sisi wanawake tunaweza.
Asante sana Sofia Kesi. Na sasa tochi iko Mtwara ambapo kijana Gadafi Athumani ambaye yeye ana umri wa miaka 18 mkazi wa mtaa wa Madaba kata ya Likombe manispaa ya Mtwara Mikindani amefungiwa ndani kwa miaka 5 bila ya kutoka nje. Taarifa Juma Mohamed.
Ni taharuki iliyoibuka katika mtaa wa Madaba, kata ya Likombe hapa manispaa ya Mtwara Mikindani. Ni baada ya wakazi wa mtaa huu kushinikiza kijana Gadafi Athumani atolewe nje baada ya kukaa ndani kwa miaka 5 toka mwaka 2015 alipokatisha masomo ya elimu ya msingi.
Mimi kwa sasa hivi huyo Gadafi wala simjui. Sijui nilimwona yuko mdogo, nimeshamsahau. Yaani ninakaa hapa mtaani sasa, huku ni kukosa kuwa na malezi mazuri na watoto.
Gadafi ni kijana mdogo, anakosa haki zake za msingi ikiwepo na elimu. Kwa hiyo tunawaomba sana vyombo husika vije. Gadafi kuna mwaka wa 5 wa 6 yuko ndani. Wewe tu kaa tu mwezi mmoja ndani, utaweza mwezi mmoja ndani?
Licha ya kujifungia ndani ya chumba chake na kukataa kufungua mlango, lakini baada ya jitihada za wanahabari, hatimaye kijana huyu anakubali kuruhusu wanahabari kuingia na kufanya naye mahojiano.
Mimi mwenyewe sijui kwa nini nakaa ndani.
Okay.
Maana mwanzo nilikuwa natembea mchana nini kila kitu. Lakini kutoka nimeacha shule tu ndo hali nikuta hiyo. Mimi ningeomba unisaidie tu.
Mimi nimesoma naye kuanzia darasa la kwanza mpaka la 4. Nikawa simuoni kama miacha.
Wazazi wa kijana huyu nao hawaelewi tatizo linalomsibu mtoto wao kiasi cha kupelekea kukataa kutoka nje nyakati za mchana, huku wakihusisha tatizo lake na imani za kishirikina.
Mahangaiko maganga wote, hela tuna uwezo sisi. Ila kutaka mtoto wetu apone tunataka, ila uwezo hakuna.
Tangu ameanza kusoma amefikia mpaka darasa la 5. Ndio nilipomwona kugaili kutokwenda shuleni.
Baada ya wananchi kushinikiza kutolewa nje kwa kijana huyo kiasi cha kutishia kuvunja mlango, baadaye jeshi la polisi likafika na kufanikiwa kuondoka na kijana huyo licha ya kuonesha dhamira ya kuwakimbia askari. Hii ni Clouds TV kutoka Mtwara, naitwa Juma Mohamed.
Baada ya kutoka huko Mtwara, sasa ni 101. Tochi ya Clouds Habari sasa inaangazia taarifa ya China ambayo imesema kwamba yenyewe itafuta mikopo isiyo na riba miongoni mwa mataifa ya Afrika ambayo inakaribia kuanza kulipwa mwishoni mwa mwaka huu, unamaanisha 2020. Kufuatia tamko hili la nchi ya China kwenye 101, ninaye hapa mtaalamu wa masuala ya uchumi Dr. Watengere Kitojo ambaye pia namuuliza maswali ili aweze kunisaidia. Dr. Kitojo, hii kauli ya China ya kufuta madeni yasiyokuwa na riba kwa baadhi ya nchi za Kiafrika, unafikiri ina manufaa gani kiuchumi kwa nchi za Afrika hasa wakati huu wa janga la ugonjwa wa COVID-19?
Ni nafuu kubwa sana kwa sababu ukiangalia katika kipindi hiki cha corona, serikali nyingi za Afrika zilibidi zipeleke pesa nyingi katika kukabiliana na corona. Lakini serikali, ukiangalia kuna serikali nyingine pia kama Tanzania, kipindi hicho ndio kilikuwa kipindi cha mvua kubwa ambayo imeharibu miundombinu mingi. Kwa hiyo serikali inahitaji kupeleka pesa nyingi kukabiliana na mambo hayo mawili. Lakini wakati huo huo ilikuwa inatakiwa iendelee kulipa madeni ambayo ilikuwa imekopa. Sasa madeni haya yanaposamehewa inakuwa ni nafuu kwa serikali, kwa sababu badala ya kulipa madeni inazielekeza pesa katika kufufua uchumi kulingana na madhara ambayo yametokana na hayo majanga mawili.
Asante sana na kushukuru Dr. Hiyo ni sauti ya Dr. Watengere Kitojo ambaye pia alikuwa anatueleza ni kwa namna gani sasa manufaa yaliyopo kiuchumi kwenye zile nchi za Afrika ambazo zinaonekana zitasamehewa madeni yao ambayo hayana riba. Kinachofuata ni usiku kama mchana.
Yes, sema Dar es Salaam da DSM, sema Dar es Salaam da DSM.
DSM, sema Dar es Salaam da DSM, sema Dar es Salaam.
Wimbo huo ambao umeimbwa na Na msanii nguli wa muziki wa kizazi kipya hapa nchini Tanzania, Mr. Two Sugu, Mheshimiwa Sugu, ulikuwa ukionyesha ni kwa namna gani jiji hili la Dar es Salaam ambavyo limepambika, ambavyo linaonekana, ambavyo linachangamka nyakati zote. Na sisi wazee wa usiku kama mchana hii leo tumetua katika barabara hii ya juu ambayo tayari imeanza kutumika. Tunataka kuzungumza na watumiaji wa barabara hii nyakati za usiku, mambo huwa yanakuwaje? Kwako wewe kama dereva wa bodaboda, kuna namna barabara hii imekusaidia?
Msaada upo kwa sababu kuna muda unaweza tulikuwa tunapitia chini, kulikuwa na changamoto nyingi. Kuna jamaa zetu wanaotutafuta na sisi bodaboda, kama unavyojua wanategemea kwamba bodaboda akipita hapa na mimi ni mdake, wao wenzetu tushirikishe hawa. Sasa hivi tunaangaliana kwa macho tu.
Unaona mtu yule.
Yani
Bwana, baada ya kumsikiliza dereva wa bodaboda akizungumza yake kuhusiana na faida ambazo yeye anazipata kutokana na uwepo wa barabara hii ya juu hapa Ubungo jijini Dar es Salaam, nakutana na muuza matunda. Bwana, na yeye tunataka tumsikie pengine kwenye biashara yake ni kwa namna gani ananufaika na uwepo barabara hii eneo hili la Ubungo.
Inatusaidia, taa hizo hapa zinawaka, foleni hamna. Kwa ni faraja kwetu.
Madereva wa bajaji pia ni watu ambao wananufaika na uwepo wa barabara hii ya juu hapa Ubungo jijini Dar es Salaam. Na kulia kwangu niko na Swaiba hapa. Nataka yeye nimsikie ni kwa namna gani barabara hii ananufaika nayo nyakati za usiku.
Kwanza mimi nashukuru sana kufunguliwa kwa barabara hii, kutokana kwa nyakati za usiku tulikuwa tunapata shida kwa masuala ya foleni. Foleni akaga mpaka saa 6 usiku hapa. Umeona, unakuta foleni inakwenda mpaka Shekilango. Lakini kufunguliwa kwa hii barabara tunashukuru zaidi kutokana sasa hivi foleni imepungua. Imetusaidia sana. Hata kwa sisi kazi zetu za bajaji unapata abiria kwenda Mbezi unakuta unakaa kwenye foleni masaa mawili matatu. Umeona mpaka hivi sasa. Lakini nashukuru kwa sasa hivi kwa barabara hii ilivyofunguliwa imetufanyia wepesi zaidi.
Yes, bila shaka umemsikia Swaiba hapa akizungumzia barabara hii ya juu hapa Ubungo jijini Dar es Salaam. Ni mwendo wa kongole, kongole, kongole. Jina langu ni Ntibashima Edward, kumbuka kabisa huu ni usiku kama mchana.
DSM, Sema, Dar es Salaam, DSM, Sema, Dar es Salaam, DSM.
Kilichomfanya mzee wa usiku kama mchana aweze kuja na ripoti hiyo ni kwa sababu wakati mwingine unapokuwa unapita mitaani hivi unakutana na baadhi na vijana, na hao vijana wanakuwa wanakusimulia, wanasimulia labda kuhusiana na habari za ujenzi wa miundombinu ya barabara, na unajua kusema bwana sasa hivi hapa kweli kweli Bongo kama Ulaya, kwa sababu ya barabara ambazo zinaonekana zimekaa vizuri kama mataifa ambayo yamekwisha kuendelea. Asante sana mzee wa usiku kama mchana. Mwewe siku zote pia huwa anaona mbali sana, na katika kuona kwake mbali anakuwa na jambo ambalo anataka kutuonyesha. Changamoto zinakuwa nyingi maishani, lakini tochi huwa inamsaidia kuweza kuona vizuri, halafu akaja na jambo tukaona, tukafurahi, tukashangaa. Mwewe, karibu.
Wahusika mnaosimamia mamlaka ya Mji Mkongwe Zanzibar, Mwewe yuko mlangoni kwenu leo ili kuwapa salamu juu ya jengo hili. Kwa ambao sio wenyeji wa Zanzibar, Mwewe anawaonyesha jengo hili lililopo Mji Mkongwe kuelekea Malindi, sehemu ambayo wanapandia boti abiria kuelekea jijini Dar es Salaam. Tangu jengo hili lianguke yapata kitambo sasa, lakini hakuna aliyefika hapo kuliangalia ili angalau kulifanyia ukarabati. Mwewe anajua kuwa jengo hili ni moja ya maeneo ya kihistoria katika mji huu mkongwe visiwani Unguja, lakini kwa ubovu huu Mwewe anasema hapana, tena hapana kwa herufi kubwa. Ndiyo, hili ni hatari sana, kwani tangu jengo hili lianguke halijawahi kujengwa. Jamani wahusika, hivi ikitokea upepo hapa vifo si vinaweza kutokea? Mnataka hadi liwe watu ndo mshituke? Hatuendi hivyo bwana. Kutoka Mji Mkongwe mjini Unguja kama kuelekea Malindi, sehemu ambayo wanapandia boti abiria kuelekea jijini Dar es Salaam, Mwewe amewaonesha tu, halafu huyo anaruka zake.
Asante kwa sababu utaendelea kuwa pamoja na mimi katika Uchumi Zone.